Kwa majina naitwa Stanley Kiama ama Kiama 001. Mimi ni mkaaji wa Nakuru, wa Nakuru County. Mimi nakuwa contractor and I'm the youngest contractor you have in Kenya. I'm 27 years old. Sasa mimi pia ni mwaniaji wa kiti cha ubunge pande ya Ol Kalou huko Nyandarua, na mimi sababu ya kupigwa leo na tumepigwa kwa kanisa, mimi nilikuwa nimekuja kuitisha pesa yangu shilingi 700,000 ambao tuliweza kuambiwa kama unataka kiti upelekee Wamunyoro hiyo pesa ndio uweze kupata direct nomination. Mimi nikachukua pesa nikapelekea Senator Methu ndio aweze kupeleka huko Wamunyoro. So unfortunate, kuna watu ambao wako na pesa kuniliko, na nasikia ule mwenye alipeleka pesa ndogo alipeleka milioni 3. So mimi juu washa nominate mtu mwingine na washapeana ticket kwa mtu mwingine, mimi nataka tu wanirudishie pesa yangu na simu ambayo imeweza kuibiwa kwa kanisa, iPhone 15 yangu nahitaji, na pia cameraman wetu ameweza kuharibiwa kamera yake na simu yake pia imeweza kuibiwa. Pia yeye tunaomba aweze kurudishiwa vitu zake za kazi, ndio tuende tukiwa tumeenda vizuri, na hatutakaa hivi, si vizuri hivyo venye wanafanya. Mi ningeomba Murkomen, kama hutaweza kushika hawa watu, tutajipanga sisi vijana, tutawashika ndani na tutaweka ndani. This is not the right way to go. Mimi pesa yangu wanirudishie, na mimi naomba Mungu hawa watu waweze venye wamefanya leo hii kitendo ambacho wameweza kunifanyia, hata wao watoto wao wapatane na hiyo dawa ambayo wameweza kunipatia. Hao watu wamenipiga si security au ni goons, na ni watu hata mimi mwenyewe nawajua, ni watu tu wa mtaani wamevalishwa ma uniforms za green, ni watu tunashindaka nao kwa mtaa, hao ndio wanaweza kutumiwa, na walikuwa na miti ya majembe kwa kanisa. Tumeweza kupigwa vita mbaya sana kwa kanisa, ndani ya kanisa, sisemi nje, ndani na kwa hata Facebook ya Gachagua wameweza kutoa hizo clips zote zenye ni tukipigwa ndani, wametoa zote, hawezi taka kuoneshana.